Satalaba. Rone tefelena doskagi agreste felembahanda. Roho Mtakatifu, umetukusanya kwa kusudi. Bwana, umetuleta katika nyua zako kwa sababu Yesu, tuko mbele zako mchana wa leo. Tunaomba ya kwamba leo Bwana, ibada hii iwe sawasawa na kusudi ulilonalo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Tunakupatia usukani wa ibada hii ili ukanene nasi sote, kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele vizuri kwa Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Salimia watu wanne, mwambie uko katika uwepo wa Mungu, uko katika mahali panapofaa. Like four people. Like four people. Like four people. Alafu unaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Amen. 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 Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tumpigie Bwana Yesu makofi because of our woman of God, Reverend Christine Mwarandu. Makofi mazuri basi. Amen. Amen. We thank God for her life. We thank God for the grace of God upon her life. Amen. She has evolved to become a very powerful lioness and she's keeping good the pride. Amen. We are growing, we are multiplying, tunaongezeka, tunapanuka. Amen. Twajenga, twanunua magari, twaoa, twazaa watoto. Amen. Hallelujah. Tumpigie Bwana Yesu tena makofi mazuri for Reverend Christine Mwarandu. Amen. And we thank God for the men and the women of God in the house. Amen. And a special recognition to my friend Apostle John Mutuku. Amen. Ambaye amekuja kushiriki nasi. Amen. Amen. Can we appreciate him well? Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tunaona utimilivu wa yale maneno ambayo Mungu alimpatia mtumishi wake Reverend Bishop Dr. Morris Mwarandu. Akisema kwamba hapa mahali ni kusanyiko la Bwana. Amen. Kusanyiko la Bwana, and we see that God gathers men from everywhere, even men of God, women of God. Bwana asifiwe. There is a woman of God ambaye akikuja huwa anapenda kukeep a low profile and she's a whole bishop, but rarely will a month pass kama sijamuona katika congregation. Yani Mungu ni mwema. Amen. Bwana asifiwe. Na pia we ni mtu speciali na Mungu amekuleta kwa makusudi maalum. Amen. So jipigie makofi kwa kuwepo mahali hapa. Amen. Iwepo kuna mgeni ambaye amekuja kwa mara ya kwanza, anaitwa Gideon Mwarandu. Kwa neema ya Mungu ni mchungaji na nimeokoka, nimeoa. Mke wangu ni mrembo sana. Amen. Anaitwa Comfort Wakakala. Nakwambia huyu binti huyu. Amen. Hata naona nywele vile ameka hiyo hairstyle, mwanzo tunafanana kabisa sasa. Hallelujah. Nakumbuka nilipokuwa nimemchumbia, alafu akaja kwa ofisini, kulikuwa na Bishop Monka amekuja. Akasema, "Wow, Gideon, your sister looks beautiful." Nikamwambia, "Hey, she looks beautiful, but she's my sister in the Lord because I will marry her." Amen. Na nashukuru Mungu kwamba hatujambo, Mungu ametuzidi kutuhifadhi na kutusaidia. I have nothing to boast by myself, lakini kwa neema ya Mungu ambayo inatosha katika maisha yangu. Kwa sababu ya muda, na leo kuna mambo mengi, we want to go to the word of God straight. Na mada yetu ya leo, it is born for a time as this. Kuzaliwa kwa ajili ya majira kama haya. Kuzaliwa kwa ajili ya majira kama haya. Bwana asifiwe. Hatujasema born in times as this or born in a time as this, but born for a time as this. Born for a time as this. Amen. Bwana asifiwe. Huu ujumbe uliingia katika moyo wangu usiku wa kuamkia jana, Bwana asifiwe. Huwa kidogo it's a complicated situation, najipata wakati mwingine nikiwa hapo mahali kuna kuwaga na vita, kuna kuwaga na mixed emotions. Amen. Kwa maana baba yangu Mungu alimchukua one day to my birthday. Baba aliondoka 28th, 29th, nakumbuka tu akinitumia happy birthday, na baba yangu akawa anajua kwamba amelala mochari. Na Bwana asifiwe. So it has never been the same for me. It has never been the same for me. Na ikafika mahali I did not love to celebrate my birthday. Sikuwa napenda. Sikuwa na ile psyche. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu ya kwamba haijani affect sana ya kwamba siwezi kucelebrate birthday za watoto wangu, najing'ang'anisha na Mungu ananisaidia. Bwana asifiwe. So usiku wa kuamkia jana niliamshwa na Mungu nikaenda mahali pangu pa maombi, na nilipokuwa nina converse na Roho Mtakatifu akanipatia maneno haya. Nikadhania ni ujumbe wangu peke yake. Mungu akanambia hapana, njoo share na watu wangu ya kwamba wamezaliwa kwa ajili ya majira kama haya. Amezaliwa kwa ajili ya majira kama haya. Amen. Umezaliwa kwa ajili ya majira kama haya. Nasema nini? Kuna mpango na kusudi la Mungu katika kuzaliwa kwako na kuishi kwako katika majira haya. Wewe haujazaliwa kwa sababu ya furaha tu ya baba na mama walipokuwa wanafurahi na kuweza kujumuika pamoja tu katika furaha, alafu kasikika kwamba kuna kamtu kamefomiwa katika tumbo la mama. No, that was not the case. Wewe umezaliwa na kuna kusudi la Mungu katika maisha yako. Kuna sababu kwa nini uko hai. Kuna sababu kwa nini nimelindwa kutokana na mambo mengi sana. Kuna sababu kwa nini. Kuna sababu kwa nini kuna mitego iliyowekwa katika maisha yangu na Mungu hakuruhusu nikaingia kwenye mitego hiyo. Kuna sababu kwa nini. Amen. Gari lilianguka na kukafa watu na ukabakia wewe ukiwa mzima. Kuna sababu. Amen. Bwana asifiwe. Watu wote chini ya jua hawafanani. Watu wote chini ya jua hawafanani. Kuna watu ambao ni speciali. Kuna watu ambao ni maalum. Na wakati mwingine tukiongea maneno haya outside our congregation itaonekana ni kana kwamba tunajigamba. Lakini si kujigamba, ni kwa hakika na kweli ya kwamba wewe ni mtu maalum, na wewe ni mtu speciali, na wewe ni wa Mungu. Amen. Labda mama yako alizaa watoto 10 na kitu. Baba yako alioa wanawake zaidi ya mmoja. Labda wewe ni mtoto wa mke wa pili ama wa tatu ama wa nne, ama hata wa mpango wa kando ambaye hakujulikana mpaka wakati baba alipokuwa mzee ndo mkakusanywa mkaletwa nyote. Bwana asifiwe. Lakini wewe siongei kwa jumla. Siongei kwa jumla. Naongea na wewe ambaye unaweza kuwa umevunjika moyo na umekata tamaa. Unaona maisha yamekuwa magumu, haujui ufanyeje. Vita unavyopigwa unasema si vya saizi yangu. Naongea na wewe ambaye kila kukicha lazima upigane na kupambana na maroho ya kila aina. Ni wewe, naongea na wewe. Amen. Hallelujah. Na kuna uwezekano mateso unayoyapitia katika maisha yako ni kwa sababu ya kusudi la Mungu katika maisha yako. Hata si kuna uwezekano, I cancel that statement. Matatizo na mapito unayoyapitia ni kwa ajili ya kusudi la Mungu katika maisha yako. Katika kukuombea, nilikuombea kwamba leo iwepo katika ibada hii ikiisha, Utakuwa umejenga ujasiri wako mara nyingine. Utakuwa umekung'uta mavazi ya maombolezo. Amen. Utakuwa umesahau aibu yako ya jana. Alafu utokee mtu fresh, mtu wa Mungu, jenerali, mtawala, nabii wa mataifa. Ya kwamba umelia ama ulilia haijawahi kukanusha mpango wa Mungu kwa maisha yako. And God has never changed his mind about you. Hajawahi kubadilisha malengo yake na mawazo yake kukuhusu. Yeremia 29, kwa maana ninayajua, mstari wa 10, kwa maana ninayajua mawazo sama ninayokuwazia wewe, asema Bwana. Na haya mawazo yangu ukielewa kwanza ni ya amani, kumaanisha kwamba ukiyapata amani sha. Haijalishi umefungiwa nyumba, amani inashuka. Haijalishi umetelekezwa na mwenzao umpendaye, amani inashuka. Amen. Haujui baba ni nani, haujui mama ni nani, amani nashuka. Utaelewa ya kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu na mkono wa Mungu uliokatapult mzee akiwa amelewa, akaja akakutana na kabinti, akacheka nako, wakafurahiana, alafu furaha yao haikuwa bure, akaingia mtoto kwenye tumbo, na huyo mtoto akawa ni wewe. Yefta, shangilia, furahia. Hey. Ndani yako kuna ushujaa mkuu sana. Maana zote kedeba. Na nisikilize Yefta, naongea na wewe. Si umetelekezwa na watu. Watu wanakuona ni kana kwamba wewe ni mtu bure, you will not amount to anything. Aha, leo ninakupatia shock absorber za kiroho. Ukitoka hapa roho yako itakuwa na kustahimili. Na maneno ya wale wanaokuchukia hayatakuwa na mamlaka juu yako. Kama unaamini sema amina. Esther mlango wa 4 mstari wa 12 pale. Esther mlango wa 4 mstari wa 12. Esther mlango wa 4 mstari wa 12. Mama aliitaja lakini hakuisoma, nikajua signal kutoka mbinguni. Haleluya. Haleluya. Hii Esther si Esther leo, hii Esther ni Gideon mlango wa 4. Ni Ann Baluka mlango wa Haleluya. Soma na Kiswahili kwa sababu hapa kuna watu ambao wanapendezwa na hii ibada. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Amen. Naye Mordekai akawaagiza wampeleke Esther, wampelekee Esther jibu hili la kusema, wewe, mwambie jirani, wewe, wewe, wewe. Mwambie pastor naongea na wewe, wewe, wewe. Baba yangu Daddy Dickson Muriuki, wewe, wewe, wewe. Haleluya. Sikiliza, Mungu haongei na kusanyiko, anaongea na wewe. Hajawahi kuongea na umati hata siku moja. Likatumwa neno na Mordekai kumwelekeza nani? Pastor Madenyu, wewe, wewe, wewe. Amen. Usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme. Nyumbani mwa mfalme. Tunaishi katika nyumba ya mfalme. Sisi ni uzao ulioteuliwa. Kuna damu ya kutawala inayokaa katika mishipa yetu. Hatujigambi tukisema tulizaliwa hivyo, sisi ni wa mfalme. Haleluya. Usidhanie utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Ai.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati kama huu, huu si wakati wa kunyamaza. Kenya inateketea, hatutanyamaza. Haleluya. Kanisa limeingia kila aina ya uchafu, tusinyamaze, tuongee. Kuna wakati Bwana alikuwa ananirebuke na ananiambia kwamba ongea ukweli no matter what. Ukweli una gharama. Ukweli utapitia mateso wakati mwingine ukisema ukweli. Ay, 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 ay. Mikaya alipoongea ukweli, Zedekia mwana wa Kenana alimpiga kofi. Haleluya. Wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo yani hii kitu itatokea. Hii kitu Bwana ataifanya. It is only a privilege, ni fursa umepewa ya kwamba kwa wote ambao wako chini ya jua Bwana amekuchagua. Sema mimi. Mwambie jirani ni mimi. Hayo hajakuwa convinced. Amgeukie mwambie wewe ni wewe. Sio tu umejiota kidole. Ulipomwambia ni wewe amekwambia ni. Ulipomwambia ni wewe amekwambia ni wewe. Bwana asifiwe. Ndipo kutakapotokezea kwa Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Ndipo kutakapotokezea msaada na wokovu kwa Lord's Gathering kwa njia nyingine. Ndipo kutakapotokezea msaada Kenya kwa, yani hii kitu lazima itimie, kwa maana iko katika makusudi ya Mungu, and it is in the prophetic calendar ya kwamba lazima wokovu ufike. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Ila msaada, ila wewe utaangamia. Yani your relevance itakuwa imeisha, pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae? Napenda hapo. Mimi najua, kwa maana Mungu ameniambia. Bwana asifiwe, ya kwamba kama wewe hukuujilia ufalme, hukuokoka kwa ajili ya wakati kama huu, hukuzaliwa kwa ajili ya majira haya tuliomo haya. Ay, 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 ay. Bwana asifiwe. Sikiliza, kuna utandu ambao shetani amefanya bidii sana chini ya jua kuhakikisha kwamba kategori fulani ya wanadamu wasiokuwa kama wa kawaida, huo utandu ukae juu ya akili zao, juu ya mioyo yao, ili huyu mtu asiwahi kujua yeye ni nani, asiwahi kujua alizaliwa kwa ajili gani, asiwahi kujua kwa nini ameokoka, asiwahi kujua nguvu zinazofanya kazi ndani yake, asiwahi kujua kama akisimama kutatokea milipuko ya aina gani katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini leo huo utandu tunaupasua leo kwa jina la Yesu. Not only for 10 people but for all of you. Tunapoondoka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, hata napozungumza wengine Roho Mtakatifu tayari anakukumbusha wewe. Pastor anaongea kuhusu wewe. Ni kweli umetoka katika jamii ya kichawi, lakini pastor anaongelea wewe. Wewe si pastor wa madhabahuni, lakini ni wewe. Wewe. Single mother aliyezaa nje ya ndoa na akalea watoto wake kwa kejeli na matusi na madharau. Wewe. Bwana asifiwe. Ai. Gen Z ambaye Bwana alimuokoa juzi tunakamtoa kwa pombe na uzinzi. Haleluya. Na bangi. Bwana asifiwe. Wewe. Wewe si wa kuchezewa na mashetani. Wewe si wa kunyongwa na wachawi. There is something special about you. Na ndiposa Mordekai alipozinduka alikumbuka kuna mtu special katika ufalme, na ni mwanamke, ishara ya chombo dhaifu.
Ni mwanamke, picha ya kanisa. Haleluya, Bwana asifiwe. Na huyu mwanamke hayuko peke yake, kuna special connection ako nayo. Na special connection alionayo ndio ambayo inaweza kuleta msaada kwa Wayahudi. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Lakini sikiliza, kuna kitu kimefanyika katika huyu mwanamke anayeitwa Esther. Kulingana na maneno yake ni ya kwamba kwa kipindi alikuwa amewekewa vizuizi asivyovijua, ya kwamba hana wakati na mfalme tena. Kumekuwa na vita, Bwana asifiwe. Kumekuwa na vikwazo. Kwa siku nyingi hajaisikia sauti ya Mungu mpaka akajisahau yeye ni malkia huyu. Kwa siku nyingi hajaitwa kwa chemba ya mfalme huyu. Mpaka akajisahau ya kwamba ni mimi niliteuliwa. Bwana asifiwe. Alafu kuna sheria imewekwa ya kwamba kule ambako kunaweza kupatikana msaada kwa Wayahudi, kwa maana ni kwa mfalme, mtu yoyote hapaswi kuingia kule. Hapa katikati ya mfalme na Esther hapa kuna sheria ambayo iliwekwa ya kwamba yeyote atakayeingia katika nyumba ya mfalme, amen, Bwana asifiwe, iwepo hajaitwa kama mfalme hata mnyoshea kifimbo, kama mfalme hatapindua sheria, basi huyu mtu atakatwa kichwa ama atauawa. Bwana asifiwe. Mimi sijui ni sheria gani ambayo umewekewa ya kukuwekea mipaka. Mimi sijui ni sheria gani. Maana sheria huwa zinaundwa katika ulimwengu wa rohoni na zinakuwa implemented na wanadamu walio ambao wana connection na maroho. Unanielewa? Kuhakikisha kwamba hapa kutawekewa mipaka hapa. Esther asiwahi kuingia kwa mfalme. Katika jina la Yesu Kristo, sheria yoyote uliowekewa ya kukuzuia ya kwamba usiweze kupanuka na kufika mahali ambapo unapaswa, tunaivunja leo. Nasema hiyo sheria tunaivunja leo. Katika jina la Yesu tunatamka kwa upako wa Roho Mtakatifu ya kwamba hata muombezi aliyekuwa anang'ang'ana anashindwa kuomba, akitoka katika ibada hii utapokea breakthrough yako. Receive your breakthrough. Na achilia breakthrough yako katika jina la Yesu Kristo. Iwe hiyo sheria imeletwa kwa vikwazo ambavyo hivi vikwazo ukiviangalia vimesababisha moyo wako umeinama, vimesababisha umesema kwamba ninatoka mahali pangu. Sikiliza, hautatoka, kwa maana umekuja katika ibada hii. Tunaenda kuilaani roho ya kukata tamaa na tunatangaza changamko lirudie kwako katika jina la Yesu Kristo. Neema irudi kwako katika jina la Yesu Kristo. Uweza urudi kwako katika jina la Yesu Kristo. Vipawa vyako vifanye kazi tena katika jina la Yesu Kristo. Utaomba sana kama ulivyokuwa ukifanya hapo mbeleni. Utatumika na Mungu kwa maono na ndoto kama ilivyokuwa inakufanyikia hapo mbeleni. Uchumi wako utakurejeshea kama ilivyokuwa inafanyika hapo mbeleni. In the name of Jesus, I give you grace to find time to be able to ascend to your prophetic designation. In the mighty name of Jesus. Pokea neema tena ya kurudi magotini. Haleluya. Bwana asifiwe. Na leo nimetumwa kama Mordekai nikwambie kwamba kuna kitu unaweza ukafanya. Na hicho kitu hautakifanya kama hautazinduka. Katika jina la Yesu, toka kwenye usingizi wako wewe. Amka, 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 amka. Usiku unaendelea lakini utakaa macho. Kwa maana Bwana anakupatia neema na unapoinuka kuna kitu kitafanyika katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Joel chapter 3, Joel chapter 3 verses 9. Yoeli 3:9. Yoeli 3:9. Tuwekee pale Yoeli 3 mstari wa 9. Amen. Kama kuna mtu mwingine namwambia maneno haya, ninajiambia. Ninajiambia, Gideon, in your 39th year, something special has to happen to you. Something special has to happen to you. You are entering into a new season in the name of Jesus. You are entering into a place of power in the name of Jesus. Hata wanaokusema kichini chini hawana mamlaka juu yako.
Bwana amekupatia nguvu ya kufanya vile ambavyo amekuamuru kufanya. Haya, tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa. Mashujaa wangapi wako mahali hapa? Nimetumwa na Bwana kupiga baragumu kwa mashujaa wanaojijua ni mashujaa, na hata wale wasiojijua ni mashujaa kama Gideoni. Napiga baragumu ya kwamba mashujaa amkeni, mashujaa amkeni, mashujaa amkeni, mashujaa amkeni, mashujaa amkeni. Watu wa vita, wewe si mtu wa kawaida, wewe ni jenerali, wewe ni mtu wa vita, wewe ni mtu wa vita. Na wakaribie tena kwa Bwana, na wakaribie tena mahali pa magoti, na wapande juu. Haleluya! Watoke mahali pa kunyanyaswa, wapande juu. Watoke mahali pa kuonewa, wapande juu. Watoke mahali pa kujihurumia, wapande juu. Hata kama uliambiwa kwamba haiwezekani, leo nimetumwa nikuamshe, na ukiamka nguvu zinarudi kwako, neema inarudi kwako. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Ninatibua imani yako ifanye kazi tena upya leo. Katika mwaka wa 2025 wataiona imani yako ikifanya mambo ambayo hukudhania kwamba unaweza kuyafanya. Kwa maana atukuzwe Bwana anayeweza kufanya mambo makubwa na ya kushangaza na ya kutisha kulingana na nguvu yake inayofanya kazi tabada ndani yako. Na hiyo nguvu yake inayofanya kazi ndani yako kijana, ni imani ambayo imewekwa. Ukiangalia inaweza kuwa ni ndogo kama punje ya haradali, lakini namkumbuka Yesu alisema iwepo yeyote atathubutu kuwa na imani si kubwa, ni ndogo kama punje ya haradali, atainuka na kuiambia milima hama. Na kama hatakuwa na shaka samaa, akiambia milima hama, inahama. Akiambia uchawi hama, unahama. Akiambia madhabahu za kichawi hama, zinahama. Akiambia ufukara hama, unahama. Katika jina la Yesu naitibua imani ifanye kazi tena ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo utainuka na nguvu mpya. Ando zeko telibaranda, na hiyo nguvu ukiinuka nayo imani itafanya kazi. Ai. Hi. Bwana asifiwe. Waambie wafanye nini? Wapande juu. Waambie wafanye nini jamani? Haya, tunapanda juu Lord's Gathering Fellowship Church. Sijui kama umeona kuna neema ya Mungu imetusaidia. Sijui kama unaona kuna majitu waliotuandama na Bwana amewapiga. Sijui kama unaona walisema hatutasonga, lakini ona. Sijui kama unaona wenye imani ambao hawakuwa na imani walituacha, tukabakia watu 500, watu 300 kama watu wa Gideoni wote bela, lakini tunasonga. Sikiliza, hii ni ishara Bwana yuko pamoja nasi. Bwana yuko hakuna mchawi wa kuyatangua maneno haya. Bwana yuko pamoja nasi. Bwana yuko pamoja nasi. Na huyu Bwana ambaye yuko pamoja nasi ana mamlaka juu wa falme wote. Ana mamlaka juu ya miungu yote. Ana mamlaka juu ya watawala wote. Ayayayaya. Ninalaani chochote ambacho kimekutawala kinyume na makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Na ninatangaza leo kwa jina la Yesu, utawala wa giza ushuke na ainuke Deborah. Yuko wapi Deborah? Ainuke Esther. Yuko wapi Esther? Ainuke Mordekai. Yuko wapi Mordekai? Ainuke Jeremiah. Yuko wapi Jeremiah? Ainuke Yohana Mbatizaji. Yuko wapi Yohana Mbatizaji? Ainuke Yoeli. Yuko wapi Yoeli? Nimetumwa na Bwana leo kupiga baragumu leo. Montariba kote leba yanda. Sitaki kujua ni vitu gani unavyovipitia. Sitaki kusikia story ya majonzi. Umeiongea kwa wengi, umeiongea kwa muda mrefu, lakini nauona mkono wa Jehova uko juu ya mwanamke leo, uko juu ya kijana leo, uko juu ya huyo baba leo. Walisema amefilisika, biashara yake imekataa, ndoa imekataa. Ayayayayaya. Wewe ni zaidi ya ndoa. Atote pekotelia ele grande kozeba alatabalabo. Leo tunafanya maandamano. We are protesting in the spirit to every demonic status quo, to every demonic situation, to every demonic mandate against Your life in the name of Jesus. Amuka leo. Hey! Haupendwi lakini amka. Huna mtetezi duniani, amka. Ayubu akasema ninamjua mtetezi wangu yu hai. Huyu hajakufa huyu. Yuko hai huyu. Anaishi milele dadi. Tutasonga. Tutashinda dadi. Mungu yuko upande wetu. Yuko hai. Pastor Otin, Mungu wetu yu hai. Mungu wetu yu hai. We serve a living God. We serve a living God. He is the Ancient of Days. Mzee wa siku. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hey. Sikiliza. Hata kama kuna ugonjwa ndani yako leo, usingoje kupona, amka nao. Ona kama utaendelea kukushikilia, amuka hivyo hivyo. Amuka hivyo hivyo. Mwambie jirani amuka hivyo hivyo. Najua vidonda vinavuja damu. Amka. Wewe amka, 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 amka. Najua moyo ni mzito, bado unasikia machungu. Amuka. Amka, amka, amka. Najua unalia usiku, mchana unatuonyesha tabasamu fake, lakini amuka. Listen. What is supposed to come to you will not get to you where you are. There is a designation. Kuna mahali ambapo Mungu amepaweka. Anangojea ufike hapo. Ukifika hapo utampata alikutangulia. Nasema ukifika hapo wewe utampata alifanya nini? Usiogope mbele kuna nini jameni. Hey! Mungu anamwambia Koreshi, sikiliza. Hivi ndivyo Bwana anavyosema na mtiwa wake mafuta Mary. Hivi ndivyo Bwana anavyosema na mtiwa wake mafuta Koreshi. Ay. Koreshi uko wapi leo? Koreshi uko wapi leo? Huyu ni mtoto wa mixed blood. Ana damu ya Kiisraeli na ya Kiyunani. Si wewe peke yake kuna battles unazopitia. It is not only you that has bloodline battles. Hallelujah. Mara nyingine unasikia ni kana kwamba mtu wa kale anainuka. Eh? Unasikia tena ni kana kwamba unataka kwenda kwa baa uonje pombe. Unasikia tena ni kana kwamba kiu za kitambo zimeinuka. Koreshi alikuwa kama wewe. Mtoto aliyechanganywa damu huyu. Ya Mungu iko pale pale. Kwa maana ni mtoto wa Esther huyu. Lakini pia na ya Kiyunani iko pale. Kwa maana baba yake ni Ahasuerus. Sasa kama angelisikiliza injili ya bloodline na akose haikubali peke yake na siamini kwamba kuna nguvu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka juu ya koo za watu, juu ya kabila za watu, juu ya damu za watu. Mimi sitaki kujua ni damu gani kwenye mishipa yako. Amka. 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 Nimetumwa na mamlaka ya Mungu nikwambie, amka wewe shujaa. Jitie nguvu tena. Watu wa vita na wapande juu. Tuendelee kusoma pale. Handoze ketele barahanda. Mstari wa 10 inasemaje pale? Yoeli 3:10. Haleluya. Yafueni majembe yenu yawe upanga. Kwa maana ni wakati wa vita, si wakati wa ndima. Ni wakati wa vita, si wakati wa kilimo. Haleluya. Yabadilisheni majembe. Ilikuwa ni ulionalo si panga, ni jembe, lakini utalibadilisha. Badilisha jembe lako. Hicho ulichonacho kwenye mkono wako usikitupe. Unapatiwa mamlaka na neema na ufumbuzi wa kukibadilisha kiwe katika mfano wa kitu ambacho Mungu atakitumia. Hiyo degree yako katika mikono ya Mungu ni upanga. Ay. Nakwambia hiyo experience yako katika mkono wa Mungu ni upanga. Hiyo biashara yako katika mkono wa Mungu ni upanga. Yafueni majembe yenu yawe mipanga na miundu yenu iwe mikuki. Haleluya. Na aliye dhaifu na aseme. Yuko wapi dhaifu leo? Anaweza kuwa ni dhaifu kama Gideon, wakati mwingine anajisikia ni dhaifu. Anaambiwa sema, mimi ni hodari.
Mimi nina nguvu, mimi ni shujaa, mimi ni mtu wa maana, mimi si mtu mdogo, mimi ni mtu wa maana, mimi si masikini, mimi ni tajiri. Andeleko za tabayanda. Mashetani aliyodhania kwamba upole wako watakuja wakukalie kwa maana wewe ni mpole tu, wewe una nguvu. Nataka nisikie kinywa chako kimefunguka, hata kama kuna machozi unasema mimi ni hodari. Ay, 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 ay. Jana nilianguka kweli, lakini mimi ni hodari. Ay, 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 ay. Maadui walinizonga jana, haya, mimi ni hodari. Anaweza kuwa na minyororo kwenye mikono, hey, mimi ni hodari. Nazungumza na mashujaa na uhodari wa Mungu unaokaa ndani yako wewe. Nazungumza na huyo nabii ndani yako, nazungumza na huyo president ndani yako, nazungumza na huyo apostle ndani yako, nazungumza na neema ya Mungu iliyojificha ndani yako kama kipawa. Hey, ay, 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 ay. Wewe ni zaidi ya vile wanadamu wanavyosema. Wewe ni hodari. Ande zoke teliba. Ulizaa kabla ya kuolewa bado. Oya, wewe ni hodari. Wewe ni hodari. Ulidhulumiwa ukiwa shuleni kwa maana walikuwa na kijana mpole na wakakumolest. Wewe ni hodari, wewe ni hodari, wewe ni hodari. Hata juzi walikunyonga kwenye ndoto. Nazungumza na wewe, wewe ni hodari, wewe ni mtu wa maana, wewe ni taifa la Mungu, wewe ni jeshi la Yesu, wewe ni rungu la Jehova, wewe ni hodari. Nataka nisikie leo huyo ambaye anasikia moyo wake umeinama, umeshuka chini, akiinuka akisema hodari ndio huyo, hodari ndio huyo, hodari ndio huyo, mwanabiashara hodari huyo. Ayayayaya, andeleko za tabayanda, kampuni yake itataweza kusema mwaka huu the best company. How is it going to happen? I command the greatness of God in you to emerge. I command the greatness of God in you to emerge. Wewe ni hodari. Hallelujah. Bwana asifiwe. So ukishajua ya kwamba wewe ni nani, katika kujifahamu wewe ni nani, pili, kuna kusudi la Mungu hapo, kuna agenda ya Mungu. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kunionyesha mpaka nikafikiria na nitaifanyaje hii, na vile kuna kaa kutafikaje hapa, na ninavyoviona, si nicheze tu chini hapa, si nizubae tu hapa, si niketi na niangalie na macho tu hapa, ha? Kwa maana jitu ambalo naomba nipambane nalo nikiangalia wakati mwingine limeua wao majasiri, limewapiga watu wakuu, lakini Jehova ananiambia wewe ni hodari, wewe ni jeshi langu, wewe. With you I don't need an army, you are already an army for me. You are not just a soldier, you are an army. You are an army. You are an army. For the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strong. Yani silaha za vita vyetu si za kimwili, lakini zina nguvu katika hata kuziangusha nini jameni? Leo tunaangusha ngome. Leo jitayarishe kuangusha ngome leo. Ngome iende chini leo. Hata kama imekaa miaka 100 iende chini. Hata kama hii ngome imewazuia watu wakubwa kushinda leo, iende. Nazungumza na kila ngome ambayo imejiinua juu yako, iende chini leo. Nasimama katika madhabahu ya Mungu nikizungumza na kila ngome leo, na utaelewana na mimi na kusaidiana na mimi, maana una silaha za kupigana mama, wewe una silaha. Kwa hivyo nataka tukubaliane pamoja na uinuke na silaha zako. Silaha gani? Kitambo ilikuwa jembe, lakini sasa ni upanga. Korabayanda. Kitambo ilikuwa mundu, yani ile panga ya kuchimbia viazi. Saizi ni mkuki wa vita. Wakulima wamebadilishwa kuwa wanajeshi. Wakulima wanageuzwa kuwa wanajeshi. Wakulima wanageuzwa kuwa wanajeshi. Nakwambia sauti ya Mungu imerudi Afrika. Kenya ni wakati wako. Kuna ukuhani unainuka Kenya ambao dunia bado haijaiona.
Kuna mtu leo anaguswa na mkono wa Mungu. Amefichwa mahali, lakini leo kwa maana mbingu ziko wazi. Sikiliza, Gideoni utapatwa kwenye shinikizo ulipojificha. Hallelujah. We are just assigning an angel and sending the angel in the cave where Gideon is. Hallelujah. Mungu alipomjua Musa ni mkimbizi, ameenda akajificha mahali. Na huyu ni prince, lakini amefanywa Masai wa kuchunga kondoo. Akiwa mahali amesimama na fimbo yake kama Masai. Akiangalia kichaka kinawaka mahali na kiteketei. Huyu ni Mungu ameshuka. Ameenda kwenye nyika ya mtu. Ameenda pale alipo. Ametorokea huko kwenye baa. Ametorokea huko kwenye madanguro huko. Leo anatafutwa, kuna msako leo. Kuna msako leo, kuna msako. Kuna msako leo. Shikilia tumbo lako mama, kuna msako leo. Nasema kuna msako leo. Na tunatuma nguvu za Bwana ziende kule watoto wako wako. Watoto wako wako wapi? Si unawajua? Shikilia tumbo lako. Tunatuma msako. Tunatuma msako. Uingie kwenye madanguro. Vikosi vya malaika waingie huko kwenye baa. Vikosi vya malaika waingie huko kwenye madisco. Vikosi wa malaika waingie huko ambapo kuna sijui watu wanafanya nini huko leo, wana bet na yani msako ufike huko. Popote palipo na watu wetu. Ay, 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 ay. Si hatukuzaa watu wa kawaida bwana. Badilisha akili. Kwako hakuna jambazi. Yaani Mungu alikupatia uwezo wa kusukuma jambazi atoke. Haleluya. Mungu alikusaidia mpaka ulizaa Nairobi West. Ati leo ni mtu wa chupa. Hebu simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama. Kuna nguvu zimeshika watu wetu. Na hizo nguvu tunaziamuru. Wewe hujazaa kitu cha kawaida wewe. Kando riba zata laba. Ya. Leo tunaenda na msako hata baharini ndani. Tutaingia leo. Tutaingia baharini. Mwambie jirani tutaingia. Are you ready? Leo nataka watu ambao watakuwa vichwa mbaya kama mimi aisee, watu wa kiroho. Tutaongelesha miti leo itakauka kwenye boma yenu. Tunaliongelesha hilo jiwe ambalo watu wameliabudu. Na Wachina wanakuja kesho kulifunja na kulifanya kokoto za barabarani. Tutazungumza na ardhi. Tutazungumza na mito mikubwa. Are you ready? Kama you are not cut out for this, weka chini. Lakini if you are for this, shandele baba. Kama wewe ni mwanaume utaomba huku umeweka mkono kwenye kiuno chako. Kama wewe ni dada utaomba umeweka mkono wako kwenye tumbo lako. Na nataka watu ambao wataanza kupasa hizi kwa mamlaka ya Jehova, tunawafuata popote walipo. Kande bozida baha roko kokoteza padaba hande de kushe libara reko kata. Kuna msaada leo Sayuni, kuna msaada. Ora ni mantaya labaha menoso kokokokona atevomina da mande koraka yanda kada kayanda re tetele baba baba bosha. Go after your child. Go after your sister. Kwani hakuna lesbian? Hakuwezi kuzaliwa lesbian. Hakuwezi kuzaliwa shoga kwako. Hey, zata manamonso fatebe kuribi kadabadababa rendedede baba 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 nana kuse kuka panamantaya nanamozo kate ya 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 reba baba baba kunta tibala ya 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 ya. Taja majina leo, hakikisha kuna sauti yako that is recorded in this opening. Honde reta bala bonda kaya rekosha taba baba bobasaha rimantalima ndebo kota leparando kokoko kozete